Unapata maana kama utakuwa Mkristo wa kuzaa matunda mabovu, itakuwa hatari katika maisha yako, ya kwamba tukienda mahali penye unakaa, matunda yenye umezaa pale ni matusi, masengenyo na kuita watu wa hii area wachawi, lakini tukifika kanisani wewe ni mtakatifu. Hiyo inamaanisha kwamba mazao yako ni mabovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafaa tukiingia tu kwa ploti mlango wa kwanza, tukitaja mtu fulani, tunaweza kupata hapa dada fulani ama ndugu fulani, kila mtu anaanza kushuhudia ule pastor mwenye anakaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mwimbaji mwenye anakaa pale, ule mtumishi mwenye anakaa pale. Lakini unauliza ndugu fulani ako wapi, na wanadada wanajishika viuno, wanakuambia hata ndiye ametoka tu hapo na msichana saa hii kwa hiyo nyumba. Ndiye amemaliza tu kupigana na mwenzake hapo, umeenda kumtembelea kama pastor. Hata wewe mwenyewe unashindwa sasa, utaanza uinjilisti pale ama utaanza kujieleza aje? Kama mwenye unafundisha kanisani ameshapigana, mtu amepelekwa hospitalini, na wewe umeenda kuponya ile ploti. Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda mpaka iweze kuonekana, wapendwa. Tusilete tu kanisani tu, watu wanaona kanisani matunda sasa yako ni mzuri, kwa sababu siku ya leo umevaa vizuri, umevaa suti na tai, lakini ukitoka tu hapa matunda yenye kukule nje ni matusi. Unatusi mpaka wazazi wako, unatusi mpaka watu wa jamii yako, watu wenye wamekulea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unakuja kutuambia hapa tumeokoka. Na kila wakati huwa nashuhudia hapa nikiwaambia ya kwamba mtu mwenye ameokoka siku ya leo na babake alimlea akiwa mlevi, babake alikuwa mlevi, wazazi walikuwa walevi, wakamlea. Sasa umemaliza form 4, umeenda chuo kikuu, umemaliza wakiwa wale. Sasa umeokoka, unaanza kuwatusi kwa sababu ni wale. Sasa wewe unasema nimeokoka, au walikataa neno la Mungu ni wapumbavu. Mbona huyu Mungu aliruhusu wakakusomesha wakiwa walevi? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii maisha, unajua Ukristo si ya kwamba sasa tuna ndugu alisema kwamba kujitenga, umejitenga na watu wa dunia. Sasa wewe ni, sehemu yako ni ya utakatifu tu, unasungukanga tu kwa utakatifu. Vitu zenye unafanya ni upumbavu. Utaingia kaburini na siku ya mwisho utaenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui kitu yenye uliletwa hapa duniani kufanya, mpaka uweze kutembea na hao watu, maana Mungu ameshakupatia nguvu na uweza. Hao watu hawezi kukurudisha katika dunia. Wakikurudisha katika dunia inamaanisha kwamba wewe hauna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ya kwamba sasa tunajua kwamba hao ni washarati, hao ni walevi, sasa tunajitenga nao. Hapana, ni kukaa pamoja nao na kuwafundisha neno la Mungu. Siku moja watakuja kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona watu wengi wakibadilika. Watu wenye walikuwa hata wanakipita mahali penye tuna mikutano wanaanza kutusi mapasta, siku ya leo wanahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wewe labda tuna siku yenye ulipita wachungaji wakihubiri ukawatusi, siku ya leo tunahubiri Injili. Lakini leo sasa wale wamekuwa maadui na kila wakati ni matusi kwao. Vile wanaenda kuzimu na wewe unaenda mbinguni. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kwa hiyo njia wakikufuata nyuma. Nakuambia ukweli. Unajua kusema ukweli kuliko nikuja hapa nikudanganya ati kaa mbali nao. Ukikuja na mistari ya kwamba inakuanga kitabu gani? Psalms. Psalms, usikae katika vikundi vya watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchungane na mistari pia na tujue ufunuo wake. Tusiwe tu watu ukifika mahali ni kuanza kubweka. Usitembee katikati ya watenda dhambi. Si Yesu angejificha mbinguni basi kama angejua hivyo? Mbona alikuja? Sasa alikuja kwa ajili ya mtenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ni kitu ya muhimu, matunda. Na tunaangalia, unajua hii neno inaendelea tu na lile neno, tuna neno lenye nilinena hapa kuhusu neno na matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuwa tunahubiri hapa na matunda ya hili neno inakuwa vitu zingine tofauti, inakuwa magugu ndio imejaa kanisani, lakini tukasema kwamba neno limesema mahali popote penye hili neno litafika, tutakuwa na matunda ambayo ni mazuri ya kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tutoe kitu yenye inaitwa kiburi, tutoe kiburi ili tuweze kukaa katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kuchukua